Unaona aliongea nini? Simba leo nikifungwa niende wapi? Na serikali ifanyeje? Ina maana kwamba kasharibika kisaikolojia nusu. Akifungwa leo sio yeye. Washabiki wa Simba wote wataharibika kisaikolojia. Hivyo sasa naiomba hata serikali yetu iambieni matrafiki kwenye mabasi, madereva wa mabasi wote Tanzania wanaoendesha madaladala mpaka ndege, madereva wanyang'anywe funguo, wasiendeshe vyombo vya mafuta miezi mitatu, watatulia watu, watakuwa wamechanganyikiwa. Hivi ndugu mwandishi wa habari, uoe mke wa kwanza kuache, wa pili mpaka watano, au mwanamke uolewe mara tano wachwe, unaharibika kisaikolojia, lazima utaenda kujitibu na rogwa. Simba mara ya tano leo wakifungwa, washabiki wa Simba kuanzia watoto wawe mashehe, wawe madaktari, wawe wasui wakina nani, wote wataharibika kisaikolojia. Hivyo sasa naomba uongozi wa Simba ambao hutaki kusajili, utafuteni madaktari wapite kila nyumba Tanzania, kila chumba, kila tawi. Hao madaktari waende wakatibu akili wao, wanawaambia jamani, Simba nzuri, wadanganye danganye. Simba na anafungwa leo, Simba asipochukua ubingwa, washabiki wa Simba wote watakuwa machizi wa akili. Kimipira, sio nini, kimipira.
Shindani bwana, tarehe 8 waliacha kuja hapa kwa sababu ya walizuiwa kufanya mazoezi, lakini hatujaona hata jana wakifanya mazoezi. Pengine mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa yote kwamba wataingia uwanjani. Labda kwa kweli unaonaje, wanaweza wakaingia leo au pengine watagoma kuja hata siku ya leo kwa sababu jana hawajafanya mazoezi.
Ndugu mwandishi wa habari, Mungu kamtuma kiumbe wake Mheshimiwa Rais, nendeni ukamaliza hili janga. Mheshimiwa Rais mtukufu wanaotuletea amani kalimaliza, na hili ni sauti kuu. Kwa hiyo angekuwa ameongea mwingine wasingeleta kikosi. Wanaogopa wasipoleta timu aliyoamua hili ni nani? Hilo ndio linasababisha walete timu, wataileta, ila kutangaza kwa umma hawataleta. Ila wanaogopa. Kwanza wasipoogopa, wa kwanza toa adhabu ni Mungu aliyomtuma kiumbe wake aje asuluhishe hili. Watakuwa wanataka kuvunja amani yetu, na lazima wataleta. Lazima waje watuachie pointi zetu. Na Simba leo akichukua ubingwa, naomba washabiki wa Simba msiniogope, mnikate vidole vyangu vinne, mnibakize kimoja cha tano hichi kinachofanya hivi, na serikali yasingilie mbele ya Nyamunge anozamini vilema, mwanangu Rabi atasingilia. Na narudia tena, wana Simba wote, wallahi wa billahi, Simba leo akichukua ubingwa, naomba washabiki wa Simba wachukue kisu wakinoe kwenye rami, halafu wanikate vidole vyangu hivi vinne. Wakinikata hii, wakikata tano na washtaki polisi. Vinne tu, na serikali yasingilie, na mwanangu Rabi atasingilie. Simba leo dakika ya 80 anafungwa goli moja. Hii ndio Yanga tunaoipenda. Lingine ndugu mwandishi wa habari, lingine, huyu injinia tuambie ukweli, anatuficha na GSM. Watakuwa wameenda China, wameenda kutengeneza maroboti, wanajifanya wanadamu. Huu moto wa Yanga sio moto wa kawaida, hii ni petroli na diesel vimechanganyikana. Huyu mjiza na vyuma. Hawa ndio wachezaji. Leo ni tarehe 25 dabi Simba na Yanga. Simba kitachomkuta anapigwa goli moja dakika 80. Tunaenda kuwazika Chama.
Surprise ambayo iliyopo ni kwamba waamuzi ni sio wa Tanzania, ni kutoka Misri. Pengine hii haiwapi hofu Young Africans kwamba mtakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu waamuzi ni wa kigeni.
Sisi tunategemea wachezaji, na hayo ni maendeleo ya nchi, kwamba ligi yetu inakuwa sasa, na maana na maarifa zetu watajifunza. Tunakuza nchi na ligi. Sisi tunamtegemea Pacome Zouzoua, tunamtegemea Baka na Jobu, hatuwategemei sisi unavyojua wewe. Hii ni Yanga bara, Yanga bingwa, Yanga ina hatari. Narudia tena, hawa wachezaji wa Yanga sio watu. Injinia atakuwa ameenda chini ya bahari, ameenda kuokota majini, wanajifanya binadamu. Wewe mtu kama Dodoma Jiji anapigwa goli dakika za mwisho mbili zinaingia. Hawa ni wachezaji, ni majini. GSM na injinia, mtuambieni ukweli wana Yanga. Mimi ninavyokuwa naangaliaga wachezaji wa dunia wakikimbia kidogo wanahema, ndio binadamu tuko hivyo. Lakini haya madude ya Yanga mbaya hemi, wanakimbia mpaka swara wanapita. Hawa wachezaji ni marobot, injinia waongo. Na leo Simba akikutana na Masaibogi, chuma yanaingia. Baba Rabia chinaongea. Hii ndio Yanga. Mwana Yanga usipofurahi kwa Yanga hii utakuwa umerogwa. Hey. Hey.
Tuanze tumtaje nani ambaye anaanza kudumbukiza kitu pale?
Kuna mtoto mmoja ni Mtanzania, ni mrefu, anaitwa Mzize. Yeye atapiga pasi Chama, Chama anaweka goli la kwanza. Biashara imeisha. Mimi nimeona goli hili moja. Lakini ndugu mwandishi wa habari, Mwenyezi Mungu katuletea Djigui Diarra mdakaradi. Yeye anadaka mpaka petroli. Yeye sio mtu. Yeye anatisha, yeye ni kipa.
Hata waweke penalti magoli matatu wapige wote kwa pamoja na Daka Diarra baba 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 baba. Tuna kipa sisi, hatuna Kamara mfupi.
Bwana Musa kama sasa hivi anaongoza clean sheet bwana.
Ndugu mwandishi wa habari, unavyomwongelea Kamara utaenda motoni. Kamara sio mchezaji, mabeki wanamlinda kidogo. Djigui Diarra mdakaradi bwana. Nina Baka, nina Jobu. Round about kuna mtu anaitwa Aucho. Hiki kikosi cha Yanga nilikuwa naomba injinia tuvae wakivalishe vitambaa wacheze na mguu mmoja mmoja, Simba ndo labda kidogo anaweza akasuluhu. Hii ni Yanga. Wana Yanga oye! Yanga oye! Yanga safi.
Umekuwa ukitamba sana na mguu wa Aziz Ki kwamba akipiga tu ile anawapita Simba wote. Leo hayupo. Pengine kukosekana kwa Aziz Ki, wale Chama na Pacome wanaweza kufanya kitu kwa siku ya leo.
Wewe unaongea mbele ya wana Yanga wanakuona. Wana Yanga na waulizeni swali. Aziz Ki alivyotoka, timu ndio inazidi kuwa bora au inazidi kufifia? Sasa hivi ni 5 ta. Sasa Aziz Ki ni maana kila kitu alitoka Mayele Aziz Ki akapanda. Sasa hivi katoka Mayele nani Aziz Ki Chama akapanda. Ina maana mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Koro kwa sasa. Narudieni tena. Pacome Zouzoua ana chenga zake zinaitwa sungura mjanja. Hizi akizipiga analeta ujanja ujanja, anapiga pasi kwa nani, kwa Mzize, Mzize analeta kwa Chama goli. Narudieni tena. Leo washabiki wa Simba wote watakuwa machizo akili.
Wanasema kwamba nyie ushindi ambao mmekuwa mkiupata katika mechi mbili ambazo mmekutana na Simba ilikuwa ni magoli kama ya kupewa tu. Goli la mwisho mliowafunga ilikuwa ni la Kijili, alijifunga mwenyewe. Pengine safari hii tumemsikia Ali kama anasema tunaomba kama wakimpanga afanye tena mpango kama alivyofanya kipindi kile. Wewe na leo mnatarajia kupata msaada wa Kijili au mnataka kufanya wenyewe?
Ndugu mwandishi wa habari, narudieni tena. Yanga kikosi chake ni bilioni 10, na maana ni wachezaji bora tumewaleta. Tunaenda kuvunja kule. Simba kikosi chake ni bilioni 7. Ina maana kama wanasema mimi sina kikosi bora, ina maana hizo hela za nini? Wewe mtu namleta Chama, ina maana kwamba wachezaji mimi ni nani niambiwa marefu nibebe. Siko amenielewa hapo? Kikosi imara na hela ni nyingi. Ndio maana mimi kikosi changu kinaenda kwenye bilioni 10 na karibia na bilioni 3 hela za Kitanzania. Narudieni tena, Yanga inabebwa na wachezaji, bebu na marefa. Wewe unaona watu wanavyojituma. Wewe ushaikuona Mzize anatoka jasho. Hivi mbio za Mzize wana Yanga, bodaboda anaweza akaipita, anaipita hata bodaboda. Narudieni tena. Narudieni tena. Boka, narudieni tena, namalizia. Boka na ndege. Ndege ilipanda kutoka hapa mpaka Bukoba na Boka akakimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba. Boka kawahi kufika, ndege haijafika. Na mimi nashukuru pia, Mungu awabariki.